Kiburi cha maeneo. Yaani wako watu kwa kukaa kwenye maeneo fulani wanajiona wao ni bora kuliko wa maeneo mengine. Wanaweza kuwa wa kabila moja, ila mmoja yuko eneo fulani anajiona yeye ni bora kuliko wa maeneo mengine. Muulize jirani yako hapo, unatoka maeneo gani hapa da? Umejisikiaje uliposikia huyo jirani yako anasema natoka Mbagala? Umejisikiaje alipokuambia natoka Bunju? Natoka sijui Madare, sijui wapi, Mawe Pande, sijui wapi, sijui vijiji vya hapa ambavyo viko pembeni. Yaani wewe ndio maana angalia hata watu wanavyojitambulisha. Niko Dar na Kamasaki. Unamuuliza unakaa wapi? Oh, niko pale Mbezi Beach. Oh, niko mahali fulani. Yaani kuna maeneo watu wanajiona ni wafahari. Kuna maeneo wanajiona wao ni bora kuliko wengine. Nilisema siku moja tulienda kuhubiri Kigoma. Nitoa mfano huu Jumamosi. Tulienda kuhubiri Kigoma. Tumefika kule, kila watu wengine walitoka Dar, wengine Mbeya, Kigoma, Mwanza, wapi. Sasa tunajitambulisha. Jamani tufahamiane. Sisi wengine naitwa Daniel Mgogo natoka Mbeya, wengine sina fulani toka Kigoma. Ilipofika zamu ya watu wa Dar, tulisoma namba. Tulionekana wengine wote takataka. Wale wa Dar walibadilisha na lafuzi, wakawa wanaongelea kwenye pua. Tunatoka Dar, tumekuja kuhubiri injili huku. Yaani paka wenyeji wetu wakaanza kutetemeka jinsi ya kuwatunza watu wa Dar. Ilibidi sisi watutafutie nyumba kwa watu kutoka Dar, wakatafutiwa hoteli. Wanauliza maji ya moto yamo? Yapo. TV? Watu wa kutoka Dar. Tunajipanga jinsi ya kwenda kiwanjani. Nani ataanza kuhubiri? Watu kutoka Dar wakasema mambo ya jukwaa mtuachie sisi. Tutahubiri sisi. Nyie mtasaidia maombi labda na maombezi na kubeba watu kama wataanguka. Hiyo ya jukwaa mtuachie watu wa Dar. Watu wa Dar mna mikwara. Unajua mtu ambaye hajawahi kufika Dar anaweza kafikiri Dar ni jiji moja safi tulivu, wanaishi wastaarabu. Lakini kumbe hakuna jiji lenye fujo. Hakuna jiji ambalo anayeaminika Dar ni maiti tu ukikaa naye karibu. Ukikaa karibu na jeneza ndio uko salama. Na lenyewe inabidi ugonge mara mbili, hajalala nani hapa maiti kweli. Kwa sababu Dar kila mtu anaonekana mwizi. Mkisafiri kwenye mwendo kasi daladala, kila mmoja anahisi kama nimekaa karibu na mwizi hapa. Ukimgusa kidogo ameshituka. Utasikia jamani, wote mikono juu, wote mikono juu. Kila mmoja hamwamini. Kumbe unayemuogopa ni mwana maombi, ametoka kwenye ibada anarudi nyumbani. Unayemuogopa ni mzee wa kanisa, anawahi kanisa. Unayemuogopa ni mchungaji, anawahi ibada. Lakini hakuna anayeaminiwa. Hebu niambie, jirani yako huyu hapo unamwamini? Mbona hujaweka simu ovyo ovyo? Da. Da. Mimi wakati mwingi napitilizwa vituo na basi la mwendo kasi. Kinachofanya nipitilizwe unajua nini? Natoka eti kistaarabu. Naomba kupita, naomba kupita. Nakuta watu ndio wanacheka, unaomba kupita. Wananiambia mchungaji, wale ambao wananifahamu, mmoja akasema, hey, huyu ndio yule mchungaji wa kwenye mitandao.
Anasema nahubiriki kwenye mitandao. Sasa mchungaji, samahani na uchungaji wako. Hapa hatuombi. Ubabe, ubabe. Sasa mimi nasukumaje wanaoingia utafikiri wanamkimbia simba. Na wengine ni mapande ya mama. Ninakuja utafikiri nakuja kukushambulia. Na mimi eti nimsukume. Sasa unasukumaje? Unabaki tu jamani, naomba kupita, naomba kupita. Mwisho mlango nalia ti ti ti, bacha, umepitiliza kituo. Da. Hii ndio da. Kama huendi jimu, nunua gari. Vinginevyo hupandi wala hushuki. Ni ubabe. Siku moja nimepigwa Pepsi na mama. Mwanamke kabisa, mama kanipiga Pepsi boom. Mpaka sikuamini, nilibaki kucheka tu. Yaani unabaki tu unamhurumia, unasema pole mama, unawahi city. Da, hiyo ndio ambayo watu wa mikoani wanaona mko mbingu ndogo, kumbe ni jela ambayo mtu anajitoa mwenyewe, anajifunga mwenyewe, ameamua kwa hiari yake kuishi da. Amen. Haleluya. Watu wa da, haleluya. Mubarikiwe watu wa da. Sasa tulipoanza mkutano, hawa wa kutoka da wakajipanga wao wahubiri. Hasa kijijini watu hawataki mbwembwe, wanataka injili. Wakaja na mbwembwe za da. Haleluya. Piga makofi mara 7. Geukia kushoto. Wanawaangalia. Sema haleluya mara 7. Hey, hey. Kijijini wanataka hizo. Kijijini wanataka injili. Toa mwaliko, watu wanawashangaa. Kesho yake mchungaji mmoja aliwahi kunifahamu mahali, akasema tunawashukuru wapendwa kutoka Dar, mmehubiri jana, kesho atahubiri huyu. Wakasema okay, sawa, anaweza kaanza, tutamalizia. Nikahubiri. Wadaa wakanyosha mikono wakasema kuanzia leo sisi tutabaki na maombi, kwa hiyo wewe endelea, endelea. Usimdharau mtu kwa sababu ya mkoa anakotokea. Usimdharau mtu kwa sababu ya appearance yake. Usimdharau huyu mtu kwa sababu ya kipato chake. Mungu anafanya kazi na watu. Mheshimu kila mmoja, usiheshimu maeneo. Acha kudharau watu. Kuna watu wanadharau kisa tu anatoka maeneo fulani. Unamdharau mtu kisa tu wewe unasali kanisa fulani. Nilisema Jumamosi, kuna watu wanalinga tu kisa anasali Kijitonyama. Wewe mkisa wapi? Mimi msharika Kijitonyama kwa Kimaro. Yaani nafikiri kusali kwa Kimaro ndio kiroho tayari, ndio uko tofauti na wenzako. Anawaonea huruma na watu wengine. Rafiki wako watakatifu ambao wako na sehemu nyingine, acha dharau. Acha dharau za maeneo. Mungu anafanya kazi na watu. Amen. Watu wa praise mupo. Unajisikiaje ukikutana na mtu anasema na mimi naimba praise wapi? Bunju. Oh my God. Unaanza kusema sisi tuko pale kwa Kimaro. Tuko Kijitonyama pale. Unatuona YouTube? Yaani kama vile wao ni so special. Paka hawezi kumheshimu na mwenzake. Wako watu wako porini wana misauti yao. Wanahitaji watu wa kuwalift hapo. Wanahitaji watu wa kuwainua. Tuache dharau. Kiburi cha maeneo. Wachungaji watakuwa mashahidi. Kuna wako wachungaji wakisalisha kanisa fulani, anabadilisha na kuondoka. Mimi ni mchungaji Kijitonyama. Oh, mimi niko Sinza. Mimi niko Kariokoo. Mimi niko Kimara. Oh, mimi niko Tanzania. Hasa jitambulisha wewe Mbagala mwisho. Yaani unaonekana kama vile hata wito wako haujakaa. Yaani kama vile wewe hata elimu uliyosoma sio ulisomea wapi. Yaani unaonekana kama vile kiburi cha maeneo. Muombe Mungu akuepushe nacho katika jina la Yesu. Muombe Mungu akuepushe nacho. Uwe na moyo wa unyenyekevu. Kiburi hakilipi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hata mpaka watu wana kiburi cha vyuo walivyosoma. Wewe una degree? Ya. Umesoma wapi? UDSM. Wewe umesoma wapi? Sijui wapi. Yaani unaonekana wewe hata degree yako ana mashaka nayo. Kumbe yawezekana umesoma UDSM lakini degree yako ya kukopi na kupaste. Tuonane field ndio tutakakojuana. Tuonane kazini ndio tujue degree ya yupi iko sawa sawa. Unaweza ukawa na degree nzuri yenye jina kubwa, chuo kikubwa, lakini kichwani hamna kitu. Kwani nani asiyejua siri za chuo? Mnataka niseme? Niseme siri za chuo? Mbona kuna watu mnabadilisha sura? Ngoja niahirishe tu. Kwa hiyo unaweza ukadharau mwenzako. Wakati mwingine tu mtu ana umesoma wapi? Anaonekana yeye digrii yake ni ya juu sana. Wewe digrii yako umechukulia wapi? Morogoro. Oh, mimi Cape Town. Anaonekana digrii ya Cape Town ndio iko juu zaidi. Mimi nimechukua digrii ya kwangu Marekani. Nilikuwa pale New York. Mbona kichwa tukikiangalia kifanani na digrii yako sasa? Mbona unafanya vitu vya kijinga wanakushinda waliosoma Morogoro? Mbona wanakushinda waliosoma Arusha? Mbona wanakushinda waliosoma Mwanza? Umebakia na sifa, lakini nguvu ya digrii yako hatuioni. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie acha dharau ndugu. Mwambie dharau sio hailipi. Kiburi cha maeneo hakifai. Wewe kujiona tu kama eneo fulani, wewe ndio basi. Kiburi cha maeneo.